Tukabweteka, kura zetu zitashuka. Kwa hiyo msije mkafikiri nani wana hamna upinzani, hakuna. Wapo kiaina, wanataka kura zetu zipungue. Kwa hiyo tukaweke nguvu mara tatu zaidi ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na twende kisayansi, nyumba kwa nyumba. Kila kura tujue iko wapi. Kila balozi ana wanachama wetu pale kwenye shina, apewe daftari lile analo. Na ukifika wakati wa kwenda kupiga kura, kila mwanachama wa CCM akapige kura, na zile kura tatu walizozitafuta zikapige kura kwa Dr. Samia. Hakuna kujiita mwana CCM alafu upigi kura. Sasa usipopiga kura tutashindaje? Mwana CCM wewe kazi yako ni kusubiri uchaguzi upate maokoto. Wana CCM kazi yako ni kusubiri uchaguzi wa ndani ya chama ukagombee ujumbe. Mwana CCM namba moja ni yule anayekwenda kukihami chama, kukipigia kura chama, kutafuta kura za chama. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 5, kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kushika nini? Dola. Mwana CCM madhubuti ni yule ambaye tunamuona kwenye kutafuta dola, sio tunamuona wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama anakuja kugombea. Wapeni kazi mabalozi na madaftari yao, kila mwanachama akapige kura na kila mwanachama akatafute kura 3 mpaka 5 ndani ya jamii zikampigie kura Dr. Samia, mbunge wa CCM na madiwani wa CCM. Na mimi huwa natamani kweli tungekuwa na uwezo wa kujua wana CCM ambao hawajaenda kupiga kura. Mimi kwa kweli ningekuja kutoa hoja siku moja kwenye vikao, hawa hata nafasi za uongozi zile zikifika, sasa unawapa wa nini? Yaani unafika uchaguzi wa 27 ndio unamuona yuko kimbelembele kweli anataka uwenyekiti wa wazazi wa kata. Uchaguzi wa 25 wa kutafuta dola hajaenda kupiga kura. Tunaona tunampa wa nini mtu kama huyu? Lakini tunaweza hilo kwa kupitia mabalozi kukagua madaftari. Suleimani kaenda kupiga kura, Amar kaenda kupiga kura, nani kaenda kupiga kura. Twende kisayansi. Hapo vipi? Hapo vipi Tanga? Huo ndio ujumbe ambao unauachia kwa hapa Tanga.